Haji Manara hajataka kukaa kimya kabisa na ameamua kumjibu Mo Dewji kupitia kauli ambayo ameitoa akifanya mahojiano na shirika la habari la Global TV, ambao wao kupitia Saleh Jembe walimuuliza kwamba vipi kama Haji atakuja kumwomba msamaha katika kile ambacho wao wanaamini kuwa pengine alimkosea kwa kumtukana mitandaoni, na Mo mwenyewe akasema kuwa yeye amekwisha kumsamehe kwa sababu anafahamu kuwa Haji amekuwa akimtukana na anaendelea kumtukana, lakini kwa upande wake anasema kuwa amesamehe na mwingine yoyote yule ambaye anamtukana. Sasa mara baada ya video hiyo kuwa imesambaa sasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii na kumfikia yeye mwenyewe Haji Manara, ameamua kuvunja ukimya na kuandika hiki: huko nyuma nilipojiunga na Champions, akimaanisha Yanga, hawa wafanya interview za kujitafutia riziki ya kula waliandika hilo ndio anguko la Haji, haikuwa kwa uwezo wa Allah. Nilipofungiwa waliandaa hadi party kwamba nimekwisha, Mungu yule yule akakataa. Brand iliyojengwa kisawasawa haifi kwa maneno ya wagagagigi koko, ila ni kwa kudra ya Mungu tu. Bado nina endorsements za nguvu kuwazidi, bado najikita kila eneo, mmebakia uchawi na uchawi tu. Sasa wanahangaika kunisingizia uongo mpya. Hivi mimi ni nani nimtukane mtu kisha mamlaka za nchi ziniache? Unamuuliza swali sosi eti huko nyuma Haji alikuwa anakutukana sana mitandaoni. Je, akikuomba radhi utamsamehe? Muhammad aone nimemtukana aniache? Alafu akaandika mwandishi hopeless kabisa. Ameandika Haji Manara. Leading question lenye upumbavu wa juu. Nia hapo ni kuonesha taswira mbaya dhidi yangu. Good luck. Mimi sina ugomvi na Muhammad, tumetofautiana kikazi. Yesha kaandika hivyo. Pia waandishi wenzangu, mnapokwenda kufanya mahojiano na watu muulize maswali ya maana, sio kuuliza maswali ya kufurahisha tumbo ili kesho libehue. Tunazo changamoto nyingi za kupata majawabu. Haji mumuache tu, ni kitu kingine kabisa. Kutwa Haji Haji. Sijawahi kumtusi Muhammad, na kama alipo liwekwa hadharani hilo tusi. Labda kusema bilioni 20 hazijawekwa benki ndo tusi. Na in fact simlaumu kabisa Mudi, amefosiwa ajibu vile kwa maslahi yao. Huyu ni tajiri, ningemtusi mida hii, nipo na sabaya mahali. Naombeni niacheni, mimi ni mfungwa. Mnahangaikaje na mtu aliyefungiwa? Mimi kitambo kirefu nimetulia huku kwa wananchi wenzangu. Shida ya nini sasa? Mnapambana na kivuli changu mchana hadi usiku, mnaumia na matakwa ya Allah. NB, kadri mnavyonijadili hiki kipindi nikiwa nje ya football, mnanisaidia kuniwekea brandi yangu juu. Nzuri mno hii kwangu, msiache ndegeles. Akamaliza kwa kuandika hicho Haji Manara. Video inasambaa sana katika mitandao ya kijamii huko, na yeye ameamua sasa kuitolea majibu. Una mtazamo wowote? Tupe komenti yako hapo chini.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.